Hii ni NEY TV na hapa tupo katika Nangala Club ambapo kuna msanii mkubwa wa Kibaha amekuja kuzindua hapa albamu yake katika ukumbi. Atatueleza nini kimemsukuma kuja kuzindua katika hapa na atatueleza kwa kifupi zaidi nyimbo zilizokuwepo na nani ameshirika nao. Karibu sana. Hebu jitambulishe kwa watazamaji wakujue kwanza wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Ommy Nesty Mr. Miamala, sio msanii wa Singeli.
Leo hapa naona watu wengi sana wamehudhuria katika ukumbi huu Nangala Club, wamekuja kwa ajili yako, na hii ni siku ya Valentine Day. Unaambia nini kuhusu siku hii kwamba hawatajuta kutokuja kuhudhuria katika uzinduzi wa albamu yako?
Ya, mimi najua cha kujuta hamna, so nachojua mimi ni shangwe, vibe kubwa, afu ni ishara kwa wanangu. So naletea surprise EP yenye ngoma tano, so fresh tunape ni
Je, ni wasanii gani ambao wanakuja kusindikiza na tutakuwa kuna wasanii sasa naweza kusindikiza wasanii gani ambao wanataka kupata kuweza kuzindua albamu yako hii?
Wasanii wengi, playlist ni kubwa. Kwa hata nikianza kuelezea kwa uongo, sio ni tagi. Yeah.
Tumeona pale umefanya tangazo na kuna wanawake ni bure. Kipi kinasukuma kwa wanawake ni bure? Na anasema wanawake ni asali ya urembo. Wewe kwako ikoje?
Kwa upande wangu mimi naona kwenye muziki wa Singeli marafiki mara yake. Yeah, kwa hiyo sio hivyo, kuna happen. Kwa maana kwa hivyo.
Unahakikishia nini kwamba hawatajuta usiku wa leo katika show yako hii ambayo unataka kufanya muda si punde?
Naweza nikaahidi sio sababu na ngoma nyingi kali na kali na kali na wakubwa na wakubwa tena. So mimi najua mikwaju ya kutosha, sasa tuna happen tunafanya pamoja.
Nadhani nimemsikia mwenyewe Ommy Nesty ameelezea kwa kifupi zaidi na kwa uzuri zaidi. Ungana nasi kuweza kujua nini kina happen humu ndani. Hii ni NEY TV, nipo na msanii mwingine hapo anambaa bali kubwa sana hii, na hii ni kwa wafani. Na hapa tuko na Ngala Club. Amekuja kumsindikiza rafiki yake. Atatambulisha ni nani na rafiki naye vipi huyu ambaye anakuja kuzindua albamu. Karibu.
Wananiita T boy TTT boy Manyota mtoto wa Kibaha kali kabisa.
Unaonaje usiku wa leo? Leo ni siku ya Valentine na Ommy Nesty anakuja kuzindua PPL yake katika huu ukumbi wa Nangala. Vipi, unamwahidi nini na utasupport nini katika kuweza kuzindua huu ukumbi?
Huu usiku wa mapenzi, usiku wa mapenzi uko fresh kabisa na mwanangu Ommy Nenga, Mr. Miamala aka baba wa watoto sita.
Najua hapa kuna nyimbo yako moja pendwa pale ambayo washabiki wanaipenda sana. Na hebu tukumbushe ni nyimbo gani ambayo wanaweza vibe likawa kubwa kuliko?
Anakwambia mikazi kibao, niko seremala mpaka mtani wananiita Mr. Miamala, sigara vyao wanatimba mikwara, nakilega kidogo waje kuniona fara.
Unaona, umesikia hiyo eh? Hebu ungana nasi uweze kupata vitu zaidi ya hivi. Hii ni kapela amepiga bila beti, sasa amepiga na beti la kwaje. Hii ni NEY TV, endelea kuwa nasi. Tunaendelea hapa, ni wasanii mbalimbali wameweza kupika na hawajakuangusha Ommy Nesty katika hii. Hebu tueleze ni nani na msanii gani, hebu tukumbushe hiyo ndio watazamaji waweze kujua zaidi.
Cha kwanza yaani sana ndugu yangu, kwa siwezi nikapinga kwa chochote. Na baada aliponialika kwa jambo lake, nimekuja kwa wakati kuja kumsupport, tunajua zile ya hiyo.
Unawaahidi nini mashabiki ambao wataweza kuhudhuria siku ya leo hapa? Kipo cha vibe, kipo hata kuna ambacho hawatajuta usiku wa leo hii katika Valentine Day.
Kwa bwana, usiku wa leo bwana ni usiku wa balaa. Unajua, yaani mwanangu kaja kuua, kaja kufanya kazi. Unajua, atuwakilisha vyema Kibaha.
Umemsikia mwenyewe. Hawa ni wasanii ambao wamekuja kumsindikiza Ommy Nesty. Huyu ni mshikaji wake, amesema mshikaji wake wa kutoka mbali sana zaidi. Unawaambia nini Ommy Nesty kwa anachokifanya na unamshauri nini ili aendelee kufanya vizuri zaidi?
Kwa mimi tunazidi kumsupport na nazidi kumwambia kwamba aendelee kufanya kazi nzuri ili watu waendelee kujua kipaji chake kiko wapi, sababu unajua zile watu wanapata hamasa kuja kumsupport hivyo na kazi zingine.
Mtani mwenyewe umemsikia. Hebu ungana nasi humu ndani. Humu ndani ni bonge la baraa. Noma noma sana, nyimbo kadhaa zitapigwa. Huyu naye ni miongoni mwao. Usikose kufuatilia NEY TV Online. Hii ni NEY TV, hapa nipo na Lady mambo. Humu ndani kuna sauti mbalimbali. Hii sauti moja hapo itakuwepo. Huyu ni mwanamke ambaye atakuja kusupport Ommy Nesty. Hebu tutambulishe watazamaji kujua wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Medusa, ni msanii kutoka Kibaha.
Msikia mwenyewe anaitwa Medusa. Cheka kutamsha Medusa. Nini unamwahidi Omari ndani hii katika EP hapa ndani kuja kwa katika Nangala siku ya Valentine Day? Nini unamwahidi Omari kuhusu kumsupport katika muziki wake?
Nachomwahidi ni kwamba tutamsapoti, Nitaenda naye moja kwa moja, nitakuwa bega kwa bega kila muda, kila wakati sisi na yeye, kwa sababu sisi wote ni wasanii wenzake, hatuwezi kumwacha. Mimi ni kakaangu, siwezi kumwacha, yaani lazima nije popote, tutapambana, tutashirikiana kwenye kila lazima tutatoka one day.
Yaani mwenyewe usikie katika wasanii ambao wasanii kibao, huyu ni msanii mmoja wapo ambao anataka support leo katika uzinduzi wa Ommy Nest na nyimbo tano. Endelea kufuatilia ili kupata muziki zaidi ndani ya Nangala Club siku ya Valentine Day. Tupo hapa hapa Nangala Club ambapo leo ni Valentine Day. Ommy Nest amekuja kuzindua hapa albamu yake ambayo ni nyimbo tano. Unamwona huyu hapa ni mbele, huyu ni mtu ambaye alimvalisha Ommy Nest. Atajitambulisha ili muweze kumjua. Karibu.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Mu Mikito, kwa majina mengine naitwa Mu Jeje designer, nani kuvalisha Ommy Nest kama vile unamuona kapoa, ile ni kazi yangu hiyo.
Hii ni kazi yake. Naona Ommy Nest ameng'aa, ameng'aa ile baraa. Vipi kwa muonekano huu, unaamini kwamba mashabiki wataweza? Unajua kitu kingine sio kuimba tu, pia na muonekano wake. Unaonaje muonekano huu? Nini kwako ambacho umekuona ni special kwake ambacho umevutia hiki? Hiki ni noma sana.
Mimi nachokiona pale bwana kwa msanii wangu Ommy Nest pale kumdesign pale, kwanza aina ya nywele ile, yani mtiaji fulani pale kama vipindi fulani pale, yani ya kuwaka fulani. Kwa hiyo yani ile tu mwenyewe akiona shabiki mwenyewe anaanza kuona kweli pale kazi ipo pale. Mapetepete yale kama unavyoona mkononi, macheti kavaa yale, yote ni kazi yangu pale. Kwa hiyo shabiki mwenyewe akiona pale anaona kweli hapa kazi.
Umeona, huyu ni kweli ni designer, amemchambua vizuri sana Ommy Nest katika hii uzinduzi wa albamu yake na nyimbo tano siku ya Valentine Day hapa Nangala Club. Nataka kujua nini? Hebu tuone. Je, kutakuwa kuna tofauti zaidi au ndio mwanzo mwisho kwa career? Kwa maana hatua kwa hatua.
Yani umeona kama pale ndio kwanza mwanzo huo, ila utofauti mnazidi kuona, na tunachoomba sisi hapa Mungu kwamba azidi kupendeza kwa zaidi ya pale Dar es Salaam hiyo. Alipoingia ni tofauti na alipopanda stejini.
Naona hapo umekuja pamoja sana Beje. Hebu tuone mzito. Oh, kitu noma sana. Humu ndani kuna mikate. Unataka kujua hii? Ingia ndani muone Ommy Nest anapotupia mambo. Umesema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Mujeje.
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 Mujeje. Humu sio kuna majeje, kuna nguo ambazo zinakuja kupendeza Ommy Nest katika uzinduzi huu. Endelea kuwa nasi hapa Nangala Club siku ya Valentine Day, uzinduzi wa Ommy Nest, anazindua albamu yake. TV na hapa kupa na huyu ana uongozi. Sio ni mambo ni bla bla bla, hapana. Kuna uongozi. Kuna manager atajitambulisha yeye mwenyewe ili muweze kumjua. Manager, karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Omari bana, mimi ndio meneja wa Ommy Nest. Tunamsupport sana kijana wetu hadi kufikia hapa, tunashukuru Mungu. Kama hivi mnavyoona watu wanasupport. Maana sio kwamba wanakuja tu ndani, anakuja ni upendo kutoka moyoni na pia anakubali anachokifanya.
Umesikia mwenyewe. Ana support, lakini pia watu wadau mbalimbali wameweza kufika hapa. Wewe mwenyewe utajionea. Hebu tuambie manager. Tunaamini sana katika mapambano changamoto zinakuwepo, lakini mafanikio yanakuwepo. Nini matarajio yako baada hiki ambacho tunakifanya leo siku ya Valentine Day?
Kwa kweli bwana, matarajio yetu tunachokitaka Kibaha tu, hii ndio huyu awe kama icon wetu, yani anaibeba Kibaha, anaitambulisha kwa ukubwa, tufike mbali kama wasanii wengine walipofika, lakini sema hatuwezi kufika bila watu kutusapoti, na pia tunahitaji support ya hawa watu mnavyoona hivi, sio kwamba tunawalipa hela, wanakuja wanakubali Ommy Nest anachokifanya, na pia tunatamani hata viongozi waliokuwa wakubwa kama wajuu wanaweza wakapenda tunachokifanya wakavutiwa, tunawakaribisha, tunaweza tukakaa mezani tukafanya jambo likaenda.
Nadhani mwenyewe umemsikia manager. Manager anataka sana msupport, anataka sana. Tuna viwanda kibao hapa Kibaha. Tuna tajiri mengi sana hapa Kibaha. Hawa wasanii wetu ambao wanafanya shughuli zao. Hawajaacha kufanya shughuli za ukabaji wala za nini, wamekuja kufanya shughuli za kuburudisha watu. Je, ni kipi ambacho kinaweza kuwa surprise lakini usikitaje ambacho unamwahidi msanii wako?
Surprise zipo nyingi sana na hususani usiku wa leo. Surprise zipo za kutosha sana, na nawaahidi mashabiki watapata muziki mzuri kutoka kwa Ommy Nest. Hii imekamilika, imeshiba, sio pia ya kipolepole, imejaa. Na pia nje ya usanii wa Ommy Nest anafanya kazi tofauti na nje ya usanii, na anafanya kazi zake vizuri sana, na mambo anaenda anaendesha maisha yake. Kwa hiyo tunaomba support kubwa, tunahitaji support sana kwa mashabiki zetu wanaokubali, wanaompenda Ommy Nest, wanaopenda kazi ya Ommy Nest, tunataka support sana.
Dada, umesikia mwenyewe, ategemee usanii tu na pia biashara nyingine anafanya. Tuendelee kwa support wasanii wetu, na huyu ni icon.
Baadaye tunategemea kwamba naye atakuwa ni icon ya Kibaha na sio atakuwa tayari ashakuwa icon. Kwa hivyo jambo analo kufanya leo ni jambo la ajabu sana, ambapo wasanii wengi wanaweza kuwa wameshindwa, lakini yeye Mungu kampa pesa ameweza kufanya. Endelea kufuatilia ili uweze kujua ni nini zaidi kina happen humo ndani. Inangala Club hapa hapa Kibaha.